Mmenielewa?
Oh, pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure, pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji
Sawa mwanangu, tena umeanza kunicheka bado unisaidie ndugu yangu yani.
Hivi wewe mwanaume, hebu twende tukalale.
Sasa vipi kuhusu na simu yangu? Naona hao watu wa nani, watu wa kazini kwa.
Twende tukalale.
Sikiliza basi.
Sikie nini?
Unasikia ndugu yangu? Subiri kwanza. Unasikia? Unasikia? Tu unasikia? Sasa vipi?
Twende tukalale.
Tukalale. Unaona watu wa kazini hao wanapiga. Ume mambo ya kulala, ngoja kwanza nichukue simu yangu.
Twende tukalale.
Vumilia, lazima utatoroka. Usipovumilia, lazima utakimbia. Usipovumilia, lazima utatoroka. Usipovumilia, lazima utakimbia. Vumilia mama.
Jamani, jamani, kuna nini? Kuna nini? Huyu Afu wewe
Tuache matumizi.
Uliziki.
Usinisumbue, kaa kwa kutulia.
Ngoja nyumbani nikaandae talaka 50 wewe.
Nini tena hichi? Mwalimu, nini sasa hichi?
Njoo nisomee hapa hivi.
Huyo alikuwa kwenye nani, kwenye video.
Nisomee hapa.
Aduh, bobo. Wajib paham itu.
Sogea uone karibu, sogea. Sogea karibu uone vizuri.
Cha moto.
Mwekeni maslahi.
Wewe. Sio cha moto.
Oa brother, unacheka nini? Sasa unaonaje hapa? Sio cha moto hapa.
Hapa nimeandika kwamba changamoto na matatizo katika ndoa.
Hapo changamoto za nida.
Ona unasoma hapa kama sio.
Hapo unasikia? Hapo changamoto za nida.
Haya basi tulia, tulia, tulia.
Umeona? Hapo ameandika changamoto za nida.
Unisaidie.
Hapana
Unisaidie.
Ndio.
Yaani mwalimu, ngoja nikwambie, huyu jamaa alikuwa na hewa huyu jana.
Ah,
Sasa ndio maana anasema cha wote. Lakini hapo mimi naweza nikaisema kwamba changamoto, lakini mbona macho yangu na mimi yanasumbua?
wewe.
Ngoja niazime miwani kwa huyu.
Mwalimu, naona bora uendelee kufundisha tu, wasikuchanganye hao wana.
Eh bwana.
Kama ni cha moto ni cha moto hapa.
Haya, tulieni basi.
Bora
Jamani, hapo imeandikwa changamoto za nida hapo.
Ah, mwalimu.
Tulieni tuendelee sasa.
Changamoto za nida.
Endelea na kazi.
Haya, tulieni tuendelee sasa.
Hivi wewe mwanamke, umeniwekeaje chai ambayo haina sukari?
Kwani sukari hauioni?
Njoo basi nisaidie kukorogea mke wangu.
Si ukoroge mwenyewe.
Kwani ukija kunikorogea wewe kuna shida gani?
Kwani umekuwa mtoto?
Haya wanaishi. Sasa kijiko kiko wapi sasa? Ndio nini sasa hichi?
Fuata mwenyewe.
Kwa hiyo kunifuatia tena kwa issue. Hata sinywi sasa na machai yako. Tabaki nayo.
Acha.
Okay. Wenyewe wenyewe. Nasikia kama kuna watu wanagonga, nenda basi kawafungulie.
Usipovumilia lazima utatoroka. Usipovumilia lazima utakimbia. Usipovumilia lazima utatoroka. Usipovumilia lazima utakimbia. Vumilia mama, oh vumilia baba.
Ananiambia huku twende hivi, twende hivi. Mko pembeni lakini hongera sana.
Haya, asante mwalimu.
Hongera sana.
Tupo karibu, tupo kabisa.
Asante. Naona mnaye Jemima Daudi hapa.
Eh, ninaye mke wangu hapa.
Sawa sawa.
Karibuni kabisa.
Basi tunashukuru sana. Mwalimu alikuwa ananiambia twende tu bwana, tumekaribia kufika lakini hatufiki.
Mimi kidogo kwa huku ni mwenyeji, maana kuna siku huwaga nafanya mazoezi, napita hii mitaa naenda narudi. Kwa wenyeji kidogo ninako.
Kwa hiyo zile tizo ananiambia niko mazoezini ndio unashuka huko.
Ni huku sasa
Mwalimu sio mgeni.
Basi sawa.
Karibuni sana walimu wangu.
Na sisi tumeona tuwatembelee kama ilivyo taratibu za shule yetu.
Ndio.
Kuwazungukia wanafunzi wetu. Hivyo basi jisikie amani kabisa. Hatujaja kwa ajili ya ugomvi, labda kwa shari, hapana. Tumekuja kwa amani kabisa. Mtupokee jinsi tulivyokuja, tumalize.
Basi mimi mwalimu nimeshawapokea, karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Sina tatizo lolote kabisa.
Haya.
Tumeamua kuja kuwatembelea hapa familia yenu, tuzungumze na nyie vizuri, tuwasaidie. Hiyo changamoto ni kweli ipo?
Najitahidi sana kupambana kubalance muda wangu kazini na nyumbani.
Ndio.
Mimi ndio huwa nafanya hivyo. Najitahidi sana kurudi nyumbani.
Unafanya hivyo wapi? Jana tu tulikuwa na ugomvi.
Mlikuwa na ugomvi?
Eh, mwalimu.
Hamna mwalimu, ugomvi wowote, ugomvi hamna. Ugomvi gani? Labda vikombe viligongana hapa mezani ndio maana kukawa na ugomvi.
Au kuna kitu unaficha labda?
Hamna kabisa mwalimu, sifichi chochote.
Ndio, hebu tufanye hivi.
Ndio.
Hebu mama, hebu jaribu kueleza kwa kirefu. Unajua sisi tumekuja hapa kuwasaidia wanafunzi wetu. Mikao yenu sio ya upendo. Hebu eleza, hebu nijaribu kunieleza hivi changamoto gani ambayo inawafanya mpaka mnakuwa hivyo? Nikiangalia umri wenu ni mdogo sana.
Ni kweli mwalimu.
Ndio.
Changamoto bado ipo. Tena sana. Huyu mwanaume akirudi kwanza anarudi usiku. Na akirudi huwaga hana muda na mimi. Kazi yake ni kupiga mahesabu tu. Na akija kulala huwaga hana muda na mimi. Kazi yake ni kulala tu. Nakuwa mkali.
Nakuwa mkali.
Hata anijali.
Yaani akiingia chumbani na kwenye anafika kulala tu, hakujali hata.
Hana muda na mimi.
I say, pole sana.
Asante.
Naam. Bwana Rashidi.
Naam.
Nimemsikia Jemima alivyoongea. Kwa hiyo hakuna changamoto kama hiyo Rashidi?
Labda mwalimu sasa, labda niseme kwamba hiyo changamoto labda huwa inatokea mara moja moja, lakini sio sana. Yaani hivi unakuta mwenzangu, mimi nimetoka kazini nimechoka. Nimekuja kazini nimechoka, alafu yeye anakuja, yaani nikienda kulala, unakuta mtu labda analazimisha labda hata mara 4 mara 5. Lakini mtu umeshampa haki yake, lakini bado tu anadai. Sasa mimi nifanyaje? Unakuta siku zingine yani mahesabu yananichanganya mpaka network inakata. Mtandao wa Airtel unakata sasa.
Sawa, unasikia Jemima? Katika safari yetu tuliyokuja hapa. Sawa eh? Hebu naomba kuna kitu gani ambacho unatamani tumshauri mume wako ambacho kitakuwa ni suluhisho la ndoa yenu? Hebu tuambie changamoto unahisi kwamba mume wangu akijirekebisha tu hapa.
Mwalimu, mimi ninachotaka mume wangu awe anawahi tu kurudi nyumbani na kunipa haki yangu ya ndoa.
Sawa sawa.
Ni hilo tu mwalimu.
Basi vizuri Rashidi.
Naam.
Mimi na imani kwa hichi nilichokisikia katika masikio yangu.
Ndio.
Mimi naomba nikushauri rafiki yangu kama mwalimu wako. Sawa eh?
Ndio.
Wewe, sisi kweli tunajua wanaume tutoka tupambanie familia zetu. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya wewe jitahidi kupanga majukumu yako vizuri. Sawa eh?
Ndio.
Angalau basi umechelewa, fika basi hata saa 3, saa 2, sawa eh?
Ndio.
Lakini na hata ukifika nyumbani, unajua unapofika nyumbani hii itakusaidia sana hata kiafya wewe mwenyewe. Ukifika nyumbani basi unakuwa na muda wa kupumzika. Sio kwamba umetoka kule ulikuwa unahangaika na hesabu, ukifika tena nyumbani hesabu zingine. Jitahidi kuwa unatengeneza, una balance hesabu zako. Na mimi najua wewe umesoma, sawa eh? Kwa hiyo ukipangilia hesabu zako vizuri na muda wako, mimi na imani hata afya ya kiakili utaipata vizuri na utajikuta unaendelea kupata vitu vingine vya kujiendeleza kimaendeleo ya familia yako vizuri. Si unanielewa?
Ndio.
Mimi naomba nikushauri hivyo, jitahidi kupanga nini? Muda wako wa kazi na majukumu ya nyumbani ya kupumzika.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe, mimi na imani kama umenielewa, nategemea hata darasani siku mnakuja, sawa. Unajua Rashidi na Jemima mimi na wakubali sana. Nyie mnaweza mkawa ni miongoni mwa wanafunzi bora ambao mtakuwa mmetuelewa shule yetu, lakini usishangae kama mmeelewa vizuri tukaanza kuangalizia na mambo mengine pale, tukawa mkawa mnatusaidia kuwashauri wanandoa wengine ambao wanakuja na changamoto katika shule yetu. Si umenielewa eh?
Ndio.
Jemima hapa najua wewe umemaliza form 6, si ndivyo eh? Unaweza ukajikuta kwamba kama nyie wenyewe mtamaliza migogoro kwenye familia yenu, na huko itatusaidia pia kuwasaidia watu wengine kuhakikisha nao tunawasaidia kutatua nini migogoro yao ya ndani. Si unanielewa?
Nimeshakuelewa mwalimu.
Ehe, unasemaje?
Yaani sasa hilo mwalimu, kuhusu hilo ondoa wasiwasi, mimi nimeshakuelewa.
Ndio.
Nawashukuru sana.
Ndio.
Nitalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Ah,
Mimi naomba nikuwekee mtego.
ndio.
Aje aniambie Jemima kama sasa hivi mume wangu anawahi kufika nyumbani na mimi nifurahi niwekee max.
Kuhusu hilo ondoa wasiwasi kabisa mwalimu.
Eti nimefurahi kusikia Nimefurahi kusikia hivyo.
Ondoa wasiwasi kabisa. Kama hilo hapo limetiki kabisa.
Basi mimi nawashukuruni sana.
Asante sana.
Au Msaidizi una la kuongezea?
Haya, asante mwalimu.
Mr. Rashidi, naomba nikuache na ujumbe huu.
Naam. Ndio.
Ndoa haijengwi kwa matofali.
Ndio.
Jitahidi kubalansi muda wako.
Ndio.
Unapopunguza kazi mapema na mawazo yako yanabadilika, yanapumzika.
Ndio.
Ukibaki na kazi muda wote, mawazo hayapumziki. Utapanuka moyo bure.
Ndio.
Utaugua madonda ya tumbo ambayo itakuwa ni hasara kwa nini? Kwa afya yako.
Ndio.
Jenga ndoa yako. Haya mambo ya kuparangana, kutafuta uchumi kila siku, kila muda, yapo tu menyewe. Yatengee muda wake, mambo yataenda vizuri. Jenga ndoa yako. Ndoa haijengwi kwa matofali na wala hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Ni bora kwenye kazi zako huko ukaweka msaidizi, lakini kwenye ndoa haina msaidizi. Hakuna mtu utakayemlipa kwamba kanisaidie ndoa yangu, haisaidiwi.
Ndio.
Pambana.
Nimeshakuelewa mwalimu.
Sawa basi Mr.
Asante.
Rashidi, sisi tumewaona, nadhani kama mmetuelewa tutafurahi sana na sisi tutaona mwenendo wenu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa kweli tumeacha gari, naona saa jua limeenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tuwahi ofisini, kwa hiyo tunafurahi na lakini na mimi nafurahi nimepajua kwako. Kwa hiyo mara nyingine mwalimu hapa hatasumbuka hata kunileta. Kwa hiyo nikipata shida kama inawahusu, lakini kingine nataka niwachie jambo Jemima na Rashidi, mkipata jambo ambalo mnaona linaleta ugumu kidogo katika masuala yenu, sawa, msisite kunipigia simu yangu na kumpigia mwalimu wangu msaidizi hapa, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Basi tutakuwa tunawasaidia hata mawazo. Unanielewa mama?
Sawa.
Kwa hiyo tutafurahi sana kama endapo, na tunaomba mfanye hivyo, sawa eh? Basi twende sisi, naomba tujitoe.
Mwende. Ni watoe hivi. Sema na usiku nao umeingia bana.
Ah, bora ndio hivyo.
Haya basi haina shida.
Sisi tunajitoa zaidi kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu.
Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu. Ndoa ni safari
Huyu jamaa anaweza mziki huu, tumsikilize tu.
Hamna. Hajui kuimba huyu jamaa.
Hawezi.
Wewe unaweza kucheza wewe, unaweza kucheza.
Vizuri na naweza vizuri, naweza vizuri.
Cheza cheza tuone sasa.
Mimi naweza. Mimi naweza. Mimi naweza.
Aduh, bobo. Wajib paham TV.
Waga sisikii, waga sisikii vizuri, waga sisikii vizuri. Waga sisikii vizuri. Unajua tuna mada, tuna mada. Wewe, wewe, wewe. Leo tuna mada. Wewe, wewe, wewe ni watu wewe.
Jamani, nyamazeni sasa tuanze mada yetu. Ehe, nimeona umenyosha mkono.
Simama useme.
Oh, oh. Pata elimu ya ndoa, pata elimu.